الحمد لله الذي تفضل على عباده المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. أما خطبتنا اليوم سنعيش معكم في قوله سبحانه وتعالى: نون والقلم وما يسطرون. صدق الله العلي العظيم. Itoshekane katika kifungu hichi cha aya hii tuishi nacho, mfululizo wa aya kule mbele mpaka imefikia hadi ya kusema Subhanahu wa ta'ala na msifu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia wa innaka la'ala khulqin adhim, ay wa innaka la'ala adabin adhim, hakika yako wewe Muhammadi ni mwenye tabia zilizotukuka, tabia zako ni bora, tabia zako hazina mfano. Sasa anwani yetu ya hutuba ni kusema maisha yetu, malezi yetu, kuuza kwetu, kila jambo letu tumuige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu yeye kwetu sisi ni kudwa, ni kiigwa kilicho chema. Ikiwa Qur'ani imemsifu kwa kumtaja na aliyotuumba pia amemtaja kwa kumsifu, tusimuige msanii yoyote wala tusimuige mwanadunia yoyote, bali wa kuigwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunayasema haya kwa sababu tunashuhudia leo jamii zetu zilivyokuwa mbaya na mbovu. Ulimwengu wa sasa, mauzo na malezi, namna anavyoishi msanii fulani, namna ya upatanishi na magombanishi, namna alivyo mchezaji fulani. Limeona mchezaji fulani ananyoa unywele mmoja akaachia hapa, basi na mimi leo nitaachia hapa, mwingine mpaka wa huku. Lau kuna wakuigwa, si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kila kitu chako. Kwa nini tunayasema haya? Nada munadi ila maashira alkhalaiq, alinadi mwenye kunadi subhana alivyoumba tu ulimwengu, ulimwengu ulivyokuwa uko tayari, kila kitu kimeshakuwa katika pahara pake. Anaagizwa mwenye kuagiza aeke mnada maalum, mnada ambao utaekwa kwa sababu ya huyo ajaye, ambaye huyo ndiyo mkuu wa walimwengu. Nasema mkuu wa walimwengu nikimaanisha mkuu wa tabia, kurekebisha mifumo. Moja katika mnada anasema hadha Muhammad bin Abdillah, huyu ni Muhammad mtoto wa Abdullah, hajazaliwa. Kumbuka, hajazaliwa, hata Adam bado hajaumbwa. Sasa ikiwa hadha Muhammad, huyu ni Muhammad, tuba lithadi, kheri iliyoje kwa chuchu ambayo ardhaahu, itayomnyonyesha mtoto huyo. Kheri iliyoje, kheri na fanaka zende kwa chuchu itakayopata bahati ya kumnyonyesha Muhammad. Ni mnada wa kwanza. Pakaendelea tena kusemwa tuba liabdi, kheri iliyoje kwa mja ambaye kafalahu, atakayepata bahati na sharfu ya kumlea Muhammad bin Abdillah. Ili suala linawekwa mnada maalum na ameagizwa mwenye kuagizwa na mwagizaji ni la ilaha illa Allah. Swala hili lilivyosikikanwa, mnada huu unawekwa haraka sana. Faqalat at-tayra, ndege wakasema kwa kuchangamkia fursatu dhahabiyya, ndege wanajua thamani ya mtume. Wewe mwanadamu inakuwaje mpaka sasa usitambue thamani ya mtume? Kula yako je, unakulaje? Nijichunguze mimi kwanza naisema. Kununua kwako unanunua vipi? Jichunguze na wewe pia unaosikiliza. Lakini namna ya mahamiliano yako, unaishije na jamii yako, unaishije na jamii ya wateja wako? Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mtu wa masokoni, wakati mwingine tunakuona namna nyanya zako unavyoweka eka mbovu na mzima. Mtume Muhammad usimsahau sallallahu alayhi wasallam.
Ndiyo mimi mwenye duka wakati fulani naweka mizani yangu vitu ambavyo navyojua mimi, ili mizani ipate kumiri upande wa kwangu mimi. Surati Rahman, wa aqimu lwazna bilqist wala tuksitu fil mizana, msichezee zile, msizidishe upande wa kwenu ikawa kuna manufaa, upande wa mteja ikawa amedhurika. Abadan, Uislamu haukutaka hivyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanyiwa maandalizi mazuri, maadama huyu ni mbora miongoni mwa wabora, badala tu ya mnada huu kuwekwa. Faqalat at-tayra, ndege wakasema, ya rabbana, e mola wetu, nahnu nahmiluhu ila a'shashina, sisi tutambeba mtoto huyo anayetangazwa kwa jina hilo ismu Muhammada, sisi tutambeba mpaka katika viota vyetu. Wanataamuhu min at-tayyibati al-ardhi, ya Rabbi, tunatoa ahadi sisi tutapambana kwa hali zetu, tutamrisha katika vyakula bora vinavyotokamana na ardhi. Sisi ndege ni madhaifu, lakini juu ya hili kwa sharfu ya kiumbe huyo, sisi tunatoa ahadi tutambeba mpaka katika viota vyetu. Hawa ni ndege, wewe ni mwanadamu. Kumbuka wewe ni khalifa katika ardhi. Unamheshimuje Mtume Muhammad? Unaishije katika maisha ambayo mtume wetu ametuhusia? Ndio mimi leo sharrul bariya, nikitaka kuvaa navaa kwa namna ya kuvaa nusu mlingoti, si mafundisho ya Mtume. Ndio mimi leo binti yangu ananurudia saa 6 usiku na wala sistushi na jambo lolote. Badala yake namuuliza, binti yangu umerudi salama eh? Ala, unajua wapi alikotoka? Rudi pale pale kwa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, ay iswatun hasana, amekuwa mtume huyo kwenu nyinyi ni kiigwa chema, tabia zake yeye ilikuwa ni njema. Lau na sisi tunataka salama ya hapa tuliko na kule tuendako, maisha yetu tuyarudishe wapi? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuanzia kuvaa kwake, kuanzia mahamiliano yake. Leo mimi, samahani sana kama nitakera kwa mfano nitakaotoa leo, mimi yaweza kuwa nikafuga ndevu tu, lakini yuko mwenzi wangu ambaye ndevu hafugi, basi tayari nikamwona kwamba yeye ni kafiri. Yule ambaye ana ndevu naye hakufuga, huyo aliyeweka ndevu akaonekana kuwa ni kafiri. Tusiishi maisha hayo. Mtume hakuwa hivyo. Ndevu ni sunna, aliopatia sunna ya ndevu. Yuko mwingine ana sunna ya wake wanne, huyu mwenye ndevu kule katika wanne hajafika. Yuko mwenye wake wanne na mwenye ndevu, lakini yuko mwingine ni hodari wa kuamka usiku. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Huyu anatafuta usiku, anatafuta heshima, anatafuta kisimamo kilicho bora. Sasa tusidharauliane kwa namna tulivyo, yote kwa yote, isifikie hadi ya mimi kujiona ni mbora mbora. Subhanahu wa ta'ala anatuambia wazi katika Qur'ani, inna akramakum inda Allahi atkakum. Lao mtamtaka mbora mbele za Mwenyezi Mungu Subhana ni yule mwenye twaa kwa Allah, sio mwenye muonekano appearance ya rangi wala ndevu wala joho wala kiremba. Situongopee katika hilo. Huenda kando una maovu yako, huenda katika simu yako kuna makorokoro. Yule tunomdharau mwenye maguo marafurafu huenda ni mbora mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijifakhiri wala nisijifakhiri. Hotuba yetu, maisha aliyoishi Mtume tuyakopi na kupesti katika mauzo yetu, katika malezi yetu. Maisha aliyoishi Mtume sallallahu alayhi wasallam iwe ni dira yetu katika kesi zetu. Mko mahakimu, mko maaskari, mko askari jamii, tunaona namna uonevu unavyofanyika. Kila mmoja wetu, hasibu anfusakum qabla an tuhasab, hesabu nafsi ya kwako kabla hadi ya kuchukuliwa nafsi haijabeba. Lakini ndege alivyobeba fursa hii kwa kutamka kilima hichi, faqalat as-sahabe, mawingu nayo pia hakukaa kimya. Ama ndege tu alivyotia nukta, mawingu haya naye akasema, rabbana nahnu nahmiruhu ila mashariki al-ardi wa magharibiha, Sisi tunatoa ahadi tutambeba Muhammad mpaka katika mashariki ya ardhi na magharibi yake, wanurabbihi ahsanu tarbiya, na tutampa yeye malezi yaliyo mazuri. Ahadi hiyo tunaitoa sisi. Kwa nini hawa? Kwa nini hivi vishindanie dhidi ya Mtume? Walijua thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wewe mwanadamu timamu uliofanywa kuwa ni khalifa, ikisha ukaitwa kuwa ni baba, ikisha ukaitwa kuwa ni baba au mume, ikisha ukaitwa kuwa ni mheshimiwa au mkurugenzi, kwa nini usitambue thamani ya Mtume? Subhana amekusifu wewe, walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumemtukuza nani? Mwana wa Adamu. Wahamarnahum fil barri wal bahr, wewe mwanadamu tulimtukuza tukampa heshima kubwa sana bara na baharini. Ukikuta chombo lolote liko ndani ya maji, dereva wake mwanadamu, abiria wake mwanadamu. Ukikuta chombo chochote kiko kule juu, mtengezaji, dereva wake, mtizamaji wake, fundi wake mwanadamu. Basi tambua pia thamani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hotuba yetu ya kwanza tukamilishe kwa kusema yote kwa yote, faqalat almalaika, malaika nao pia hawakukaa kimya, wakasema rabbana nahnu nahaqu ilaihi au nahnu nahaqu, sisi tuna haki zaidi kwa mtoto huyu. Kwa hiyo suala hili tunakuomba tuachie sisi. Ndege waliosema, mawingu yaliyotamka, sisi kama malaika nasi pia tunaomba kusema suala la malezi ya kijana huyo pindi atakapozaliwa, basi tuachie sisi. Subhanahu wa ta'ala akasema qad ajraitu dhalika, qad ajraitu dhalika ala yadi Halimatu Saadiya. Wote mlosema nimekwisha hukumu suala la malezi kwa kijana Muhammad litakuwa katika mikono salama ya Halimatu Saadiya. Sitaki judgment yoyote, no discussion. Suala hili litakuwa kwa Halimatu Saadiya, manake subhana amekwisha hukumu juu ya hili. Na ama kweli alikuja kulelewa, ukisoma sira vizuri utakuja kuona namna ya mapito yake ya malezi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumalize hutuba kwa kusema jitahidi katika kununua kwako, ishi na Mtume. Chochote utakachotaka kufanya, jitahidi kwanza kumfuata Mtume, alifanya nini sallallahu alaihi wasallama, namna gani ya kucheka, namna gani ya kuuza, namna gani ya kuishi na watu, namna ipeleke hiyo. Hakuna utakachotaka katika Uislamu eti Mtume hakufanya au hakuelekeza, abadan. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Bismillahir rahmanir rahim. فإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا إياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله العزيز الغفار مقور الليل على النهار تبصرة القلوب والأبصار. والحمد لله الذي تفرق بالعز والقدرة والعظمة والكبرياء والجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مرة ثانية, kwa mara ya pili niiusie nafsi ya kwangu na kwenu. Tunamwomba Allah tujalie nyoyo zenye uchamungu. Allah tuondoshe vibri, dharau, uvivu wa ibada. Subhanahu wa ta'ala ajalie mioyo yetu kuchangamkia ibada. Tunayasema kwa sababu Mtume mengi sallallahu alayhi wasallam ametuambia. Katika kutuambia, mahsusi ya kuambiwa ni kubadilika. Kibadilika hapa ni dunia, na dunia hii tunapita, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa dunia hii bali ni kijipumbazo tu. Kiamka asubuhi leo umetangaziwa Yanga na Simba, utaacha kuswali kwa sababu kuna Yanga na Simba, kwa sababu tu ni dunia.
Uko tayari kule ukapiga mabomu ya machozi kwa sababu tu Yanga na Simba. Uko tayari kubishania kwa masaa 5, 6, utatukana matusi makubwa makubwa na madogo madogo kwa sababu tu ametajwa mchezaji wako mwenye mahaba naye, tena ukawa na mahaba kuliko mtume wako ulivyo na mahaba naye, kisa masala ya dunia. Lakini swali, wale wanaocheza maisha yao nayaonaje? Compare na ya kwako. Wale watapata tena, walishaahidiwa ima wakifunga kila goli moja kiasi kadhaa. Haya, wewe huku unaopata tabu, unaacha kuswali. Wakati mwingine tunatukanana, utu wetu unapotea kwa matusi na kashfa. Wale watakugea shilingi ngapi katika amaunti zao? Sasa wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa dunia isipokuwa ni kijipumbazo tu. Ukiona leo mtu hataki kuswali kwa sababu mambo ya dunia, vipi bwana? Ah, niko busy na mipango yangu. Jibu waziwazi, tusilokuwa jibu la kumkera, tuseme tu huyo atakuwa ni mshamba wa dunia na huyo atadondokea pahara pabaya mno. Kwa katika kuendeleza hutuba ya pili, tuishi ikiwa tunabeba tahadhari ya dunia. Matajiri wote waliokufa wakaacha majumba, hakuna hata mmoja aliozikwa na jumba lake. Mapresident wote katika dunia, ma second president, hakuna aliozikwa na mgodi wa dhahabu, kaondoka yeye kama yeye, na ijapokuwa alimwekea havina manufaa na yeye kula endako. Kitakachokufaa ni mazuri yako, mazuri yangu, jumla yetu sote. Kwa hivyo yako mengi ya kuyafanya ili sisi tukanufaike nayo. Tumalize kwa nukta tatu muhimu. Wa ana Abdullah bin Umar bin al-As sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man salla alayya, nimemsikia Mtume anasema mwenye kuniswalia mimi maratan, alau mara moja, kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wa sallim, sallallahu alayhi biha ashara. Basi na Mwenyezi Mungu pia humswalia yeye huyo mara 10. Unaswaliwaje? Mtume tumeona Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Haya, wewe utaswaliaje? Allahumma salli ala Mbonde, Allahumma salli ala itakuwaje? Kuswaliwa kwako wewe ni kufutiwa dhambi zako 10 kwa salatu ala nabii moja. Mtume akatuambia sallallahu alayhi wasallam katika namna mzuri ya kuishi pamoja na ujira na katika salatu ala nabii za kumswalia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna swala yoyote utakayosema katika mdomo wako Allahumma salli ala Muhammad wa rabbi salli alayhi wasallim, anasema swala hiyo maghrudhatan alayya, haifiki kwanza kokote ila hupitishwa mbele yangu. Ikisha niambiwe swala hii imetokamana na mdomo wa mja fulani ambaye wewe ni mfuasi wako Muhammad bin Abdillah. Sasa hii kuonyesha umuhimu na nafasi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nukta ya pili, ala abwabil janna maktuba, katika milango ya pepo hakadha kumeandikwa inni ana Allah, hakika yangu mimi ni Allah, wa Muhammadu Rasulullah, na Muhammad ni mtume wangu. Kuonyesha nini nachokusudia, humtaki mtume, humtaki wewe, lakini mtume anatakiwa na kila. Kuonyesha mtume ni sharfu. Mtume ukimshika utapata ushindi hapa na tuendako, ukimdharau mtume utapata shida hapa na tuendako, kwa sababu yeye ndio muombezi wetu. Emfikiria dunia mzima ikifanya adhana, nataka kuniambia vipi mtume hatotajwa? Njoo adhana ya hapa kwetu, mtume lazima atajwe. Nenda adhana ya Ufilipino, mtume atatajwa. Nenda adhana ya China, adhana ni ile ile. Mtume sallallahu alayhi wasallama na mafundisho yake yamekuwa ni yenye thamani mno, na mengi ametutaka na ametuelekeza. Nukta mbili za mwisho kumalizia hutuba yetu ya pili. Jifakhiri sana katika nyiradi ulizo nazo, kithirisha sana kumswalia Mtume siku za Ijumaa, siku za usiku wa Alhamisi, kithirisha sana salatu ala nabii. Wa an ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu asema sallallahu alayhi wasallam ametufundisha miongoni mwa maneno ya kufanya. Nini nachokusudia? Huyu mtume kwetu ni mwalimu, hutaki lakini yeye sisi anatutaka. Ametuelekeza jambo miongoni mwa majambo anayoyasema, anasema Mtume alikuwa na desturi ya taawudhu duburi salati bihaulai kalimati, alikuwa na desturi ya kujilinda na maneno haya katika kila nyuma ya swala, na maneno yale na sisi pia akatufundisha. Ikiwa nahnu ahbabi rasulillah, maneno haya yashike tena kwa meno ya magego, endelea kuyafanyia kazi. Anasema katika maneno ambayo ametufundisha katika kila ni kusema Allahumma inni a'udhu bika minal jubni. Jitahidi katika kila swala, omba ilo dua, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika ya kwangu najikinga kwako, minal jubni, kutokamana na uoga. Kuna ule uoga uliopitiliza mpaka imani yako sasa unataka kuiuza. Lakini pia anasema wal khubli, lakini kutokamana na ubakhiri. Kuna watu hata uwaambie toa kwa ajili ya Mungu, anasema hapa sitoi chochote. Eh bwana, msikiti wetu unahitaji marekebisho, mtoeni basi. Anasema hapa kutoa sitoi, wewe endelea kusema, maliza maneno yote. Man kana lahu malun, alioruzukiwa mali, falyatasaddaqu bimalihi, atoe sadaka kwa mali yake. Waman kana lahu fikra, alioruzukiwa mawazo mazuri ambayo akiyatoa sisi tapata taasisi yetu kwenda vizuri, falyatasaddaq bifikratihi, atoe sadaka kwa mawazo yake mazuri, taasisi yetu ipate kusonga mbele. Waman kana lahu quwwa, ama alioruzukiwa majibavu yake nguvu anazo, falyatasaddaqu biquwwatihi, atoe sadaka kwa nguvu zake ili jambo letu lisonge mbele. Sasa kulitazama hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walbukhli, ya Rabbi nikinge mimi na ubakhili. Kuna watu hata uambie vipi cha kwao hakitoki, lakini sallallahu alayhi wasallam anasema wa a'udhu bika, na unikinge mimi, an arudda ilayya, anasema an arudda ilayya ardha lil umri, sio kanirudisha katika umri dhalili, umri ule wa uzee, umri ambayo itafikia wakati simjui mtoto wangu wala mke wangu, manake hana nguo hata moja. Baba, twende ndani kwanza ukavae. Anasema shikeni adabu zenu, hapa ndio nishavaa. Sasa basi, Mtume anatuelekeza sallallahu alayhi wasallam katika ibada zetu tumuombe sana Allah hayo ili atukinge na mabaya mengi. Eneo letu la mwisho kumaliza hutuba yetu ya pili, sallallahu alayhi wasallam anasema idha tashahada ahadukum falyasta'idh billahi min arba, mmoja wenu atakavokaa tahiyatu, mwisho wa tahiyatu umefikia wakati ushafikia mwisho, kabla ya kutoa salamu mswaliji huyo ajikinge kwa Allah kutokamana na majambo manne. Tunarudi tena sarfu ubora wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatumpendi yeye, lakini yeye anatupenda kwa kutupa maelekezo. Emu ajikinge kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya majambo manne. Yaqulu, mtu huyo aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ya Rabbi nikinge mimi kutokamana na adhabu ya jahannam. Eneo la kwanza. Wa min adhabi alqabr, nikinge kutokamana na adhabu ya qabri. Eneo ya pili. Wa min adhabi alfitnati almasihi dajjal, nikinge na fitna ya masihi dajjal, ni eneo la tatu. Lakini pia wa min fitnati almahya, nikinge na fitna ya uhai. Eneo hili tupige msali, tufunge hutuba yetu. Uhai tulionao huwa unatuongopea. Uhai tulionao, tuko masokoni tuna kisi, vijana wenzangu, tuko masokoni tunashika wake za watu. Alichokuja kununua ni nyanya, vidore vyake shemegi, hongera sana na madore mazuri eh? Na mashemeji wenyewe sasa mahasarati asante asante. Itakillah, muuza nyanya itakillah, muuza nyama itakillah, muuza mchele itakillah, dereva wa daradara itakillah. Mche Mungu, unalofanya litakugharimu one day, hilo jambo litakuja litakugharimu. Na kwa bahati mbaya tulio majumbani hatujui kusifu wake zetu. Akenda kusifiwa mara mbili mara tatu na muuza nazi, muuza tikiti, tumepoteza mke. Sasa popote takapokuwa, tumuhofu Allah, tumeheshimu Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Amomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya ayatie katika masikio yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe pale katika madhaifu mengi tuliyoyafanya, na Allah ajalie nyoyo zetu kubadilika kwa namna moja.
Kurudi katika namna mzuri. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. لا إله إلا الله موسى كريم الله، ولا إله إلا الله إبراهيم خليل الرحمن، ولا إله إلا الله عيسى روح الله، لا إله إلا الله عدد ما مش فوق الأرضين ودرجة، لا إله إلا الله الذي بيده مفاتيح الفرج، يا فرجنا إذا انقطعت الأسباب، ويا رجاعنا إذا غلقت الأبواب، ولا إله إلا الله المعروف بالإحسان، ولا إله إلا الله المذكور بكل اللسان، ولا إله إلا الله الموجود في كل الزمان. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عباداتك برحمتك الله يا أرحم الراحمين. وصل وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما.
استووا صفوفكم. فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. Tunyoshe safu zetu, hakika kuiunga safu ni kamili ya swala.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. ولا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام